Unatajwa kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii wa kike wenye huruma sana na wenye busara. Na kuna kauli ambayo ilitolewa na official Babalevo Fundi Majumba kwamba Dogo Paten ambaye ulimsaidia kumpandisha kwenye stage kubwa ambayo baada ya pale upepo wake ulikubali na mpaka sasa unaona anazidi kufanya vizuri, kwamba kuna exclusive alifanyiwa, majibu ambayo alikuwa ameyatoa alikukosea sana. Sasa mimi nataka nisikie kwa sababu muda mrefu, labda wewe una nini cha kusema katika hilo?
Kaenda straight. Kwanza huwezi amini mimi mpaka leo hiyo interview sijaiona. Kipindi kile nilikuwa SA, nilikuwa South, nilikuwa na shoot Amanda, sijaiona mpaka leo hiyo interview ndio unaizungumzia. Na mimi si mtu wa kufuatilia sana interview. Dogo Paten ni mdogo wangu, alinitafuta akaniambia, dada, kuna hili Babalevo kasema usije ukalichukulia personal. Nikamwambia ndio maarufu, sijali, maisha yanaendelea.
Sawa, Zuchu, mimi nikupe pongezi kwanza kwa maana hatujawahi kukuona kwenye mabrand ambassador.
Yeah, muda mrefu sana.
Yes, nataka nizungumzie hili.
Yeah.
Kwanza tuanzie kwenye swala zima la ndoa. Tuliona aliposti Simba kwamba nilishawahi kuingia kwenye ndoa. Kila mtu akazungumza la kwake, wengine wakasema kuna talaka tatu zimepita, wengine wakasema moja, wengine wakasema mbili, kila mtu alizungumza la kwake. We just want you to make it clear kwamba you na Simba ni kweli zilitoka tatu ama ilitoka moja ama hakuna talaka yoyote. Hilo la kwanza. Alafu la pili, kuna watu wanasema you are grown big, umenenepa. Kuna skendo za chini chini zinasema kwamba pengine Zuchu ana expect sasa hivi.
Haya, hilo la ujauzito tayari nimeshalijibu. I think lile jibu linaenda a long way. Hilo la kwamba nimeachwa, mimi nachojua mimi nimeolewa. Sasa ikitokea siku mume wangu yuko hapa, yeye kama mtu wa talaka ndo ana haki ya kusema huyu bwana mimi nimemwacha ama sijamwacha. Mimi nachojua nimeolewa na tunaishi vizuri na mume wangu. That's it.
Kuna hii ile wanasema wewe unaishi kwako na yeye anaishi kwake, kuna ukweli hapo?
Nalala naye kila siku naamka naye.
Mwambie huyo.
Zuchu ulifuta kila kitu kwenye Instagram yako. Ikaanza Amanda ambayo ulikuwa kama unamshutumu Platnumz, lakini baadaye ikaja project, of course tunasifia kwa sababu ni attention kubwa ilitengenezeka.
Yeah.
Ulisema ni sound mpya ambayo tunatoka tena kitanzania tunaenda kimbele ambako wewe umeliwaza hilo soko, na of course mbio za Grammy ni kwa mfumo huo. Wengi baadhi ya mashabiki wako wakawa 50-50, baadhi wakawa wanasema Zuchu hii ni kitu kizuri, wengine wakawa wanasema Zuchu bwana, sisi tumekuzoea vitu vingine.
Au kibaya.
Hebu zungumza na mashabiki hao kwa uelewa, lakini pia pengine Zuchu umefocus kipi zaidi mpaka pia ulipost na kumbuka kuhusiana na swala la Rema, mgongano wa idea na nini. Tufunue kidogo akili hapa Zuchu, tuwe rahisi na sisi watu wa media kuambia bwana Zuchu amelenga Grammy 2026.
Kwanza Rema, wimbo nilioongelea sio huo, ni wimbo upo ndani bado haujatoka, na huwezi amini huo wimbo umefanana naye, umefanana na Kelebu Kelebu Kelebu, lakini tumeurecord muda mrefu kabla ya hata Kelebu kutoka. So when the song came out ya Rema, I was surprised kwa sababu si wimbo wetu ni singeli inspired song. Yani beat imetengenezwa na Gudi na ni tempo za singeli. So we were like, hey, what happened? So, but tukasema tu, you know what? That means tunafikiria vitu sahihi kwa sababu watu kama kina Rema soko lao liko mbele zaidi. Kama tunaweza kuungana kiidea na watu kama wao, basi ni kitu cha kumshukuru Mungu, you know? Na kwenye swala la Amanda, to be honest, mimi nimekuwa msanii ambaye niko very versatile toka mwanzo. Na kuchambwa na kwamba watu kuchukulia kwamba hiki ni kitu kibaya si mara ya kwanza. Mimi nimeachia Hani, nili face a lot of backlash. Mimi ndo msanii wa kwanza tuseme ambaye toka natolewa mimi hata ile EP yangu ya kwanza ambao watu wanasema si tushakuzoea kule, nilitukanwa nikaambiwa naimba taarabu, hadi wasanii wakubwa wengine walikuwa wanasema hivyo, kwamba mtu mwenyewe anaimba taarabu, but I made the taarab sound look cool and nice to a point where today wasichana wengine wanaona kwamba Baibuda is the style of the market. Kwa hiyo siogopi kubadilika kwa sababu kwanza mimi nimetokea kwenye nyumba ya wanamuziki. Nimemwona mama yangu akibadilisha badilisha sound every now and then, and that is how an artist hauzoeleki na mashabiki wako. So to me, kubadilisha sound na kupokea negative comments sio challenge kwangu kabisa kabisa. Na hata umeona vile najibu tu ili nyimbo bado iwe kwenye midomo ya watu izungumziwe. Kutengeneza controversy kunafanya project inafika mbali zaidi, kwa sababu huwezi amini, as much as I love positive comments, Sio ambazo zinafikisha kitu mbali. Unaona ile negativity ndo ina drive that long I'm so sorry, that long conversation ya mashabiki, na hiyo ndo inazua controversy ya kufanya nyimbo izue mijadala sehemu tofauti tofauti. Ijumaa zinaachiwa nyimbo nyingi sana za wasanii. Actually wasanii wote nyimbo zetu almost wote tunaachia wimbo Ijumaa kutokana na playlist tofauti tofauti. Na wimbo wangu mimi ulitakiwa utoke tarehe 7 kesho, ulitakiwa utoke kesho. Kwa bahati mbaya timu ya Ziki hawakuushusha kwa sababu tulikuwa tunataka kupisha mambo ya campaign. So that day ambao mimi nimeuachia ule wimbo, kwanza one of the things that I was sure kwamba wimbo ni mkali, kwa sababu mimi nimezungukwa na A-list artists ambao kama wimbo ni mbaya definitely usingetoka wala usingegusa daylight. Kwa hiyo wimbo ni mkali na tulijihakikishia kwamba hii sound ni sound ambayo ina fusion ambayo dunia, mtu yoyote kutoka kokote anaweza akaielewa. Leo nilikuwa nimekaa na rafiki yangu ananiambia, unajua mimi umeimba Kiingereza mule, umeimba maneno kama matatu tu ya Kiswahili. Sikutegemea kama watu wataimba, lakini sasa hivi tunaona challenge za Watanzania zinatoka, wanaimba neno kwa neno. Kwa hiyo inamaanisha nini? I just chose the right words, I chose the right beat, and I chose ujumbe sahihi. That's why we see the song ina cause controversy, watu wanaiongelea. So mimi sikatishwi tamaa na negative comments kwa sababu nishavuka hiyo safari ya kukata tamaa kwa negative comments. Nimeanza na Honey, watu walikuwa wanaiona nyimbo gani hii makelele, but right now Honey remains a banger katika nyimbo zangu ambazo zinakimbia sana kwa viewers. Sasa hivi it's almost 75 million Honey inaenda kukimbilia kuingia 100 million. And my brother, I will tell you this, kufika viewers milioni 70 au 50 sio mchezo kama unavyodhania wewe, sio kabisa kabisa, especially kwa msanii wa kike. So I do know that versatility yangu kuna wengine itawashangaza. Kuna mwingine wimbo akiusikia mara moja, hata mimi kuna wimbo wa msanii nausikia mara moja sana, nikiusikia mara mbili mara tatu sema this song is nice. So mabadiliko siku zote yanakuja na mishangao, which kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Na ukiona vile nimewajibu, sijibu kwa sababu najali kaka, sijali. I really trust in my talent. Naamini kwenye uandishi wangu, naamini kwenye watu walionizunguka. Kwa hiyo naongea vile ili kuendeleza mijadala kwamba this is it, na sibadilishi. You want Zuchu aloimba Sukari, Sukari ipo YouTube, iko kwenye platform zote. Go back and enjoy it. Unamtaka Zuchu anayeimba Kulealia, Nimechoka, ipo hadi kwenye EP album yangu iliyotoka. Go back and enjoy it. But today nimerelease Amanda, I will promote Amanda and I trust it to take me to my new transition. So kujibu swali lako, negative comments, I want them. Positive comments, I want them. You know, and I really do not care who thinks I'm failing. I know that I'm winning.
Bongo